Hujambo na karibu katika dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 22 ya mwezi wa 7 mwaka 2022, siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa katika kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Lakini nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata notification za habari mpya. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV, tufuate huko. Tupo na Ruaha Catholic University, chuo kikuu kilichopo Iringa mjini, ambao wao wanatoa kozi mbalimbali kama zinavyoonekana kwenye skrini yako. Tafadhali wasiliana nao, na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni wakuu EAC wataja kupaisha uchumi. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Dr. Mwinyi ampongeza Samia kukuza demokrasia, habari katika ukurasa wa 4. ACT Wazalendo washauri mkataba TICTS usiongezwe, habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Habari Leo kwenye ukurasa wake wa mbele, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni TPA yasafirisha ngano tani 4000 kupeleka Uganda, habari katika ukurasa wa 7. CCM yasifu kasi ya Samia kuboresha elimu, habari inaendelea katika ukurasa wa 8. Serikali yafikiria kufuta dhamana ubakaji ulawiti, habari katika ukurasa wa 3. IGP Wambura atuma salamu kwa wahalifu, habari inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo, ninalo gazeti Mwananchi. Ndiyo habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni IGP abebeshwa kitanzi cha haki, wadau wamtaka komeshe utesaji wa raia vituoni, rushwa na polisi kutumika kisiasa, yeye mwenyewe aanza kazi na ahadi tatu. Jaji Werema ashangaa mikutano ya kisiasa kuzuiwa, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika marais wa EAC watoa mwelekeo soko huru, habari kwa urefu zaidi inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Alichosema Rostam, Taifa Gesi kukosa vibali Kenya, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Zitto aeleza mpango wa kung'atuka ACT, habari katika ukurasa wa 23. Simulizi ya maisha ya Profesa Wajackoyah, habari ni katika ukurasa wa 22. Una tatizo la figo usile vyakula hivi, habari inaendelea katika ukurasa wa 14 na ukurasa wa 15. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika ACT yaeleza kwa nini TICTS isipewe mkataba mpya, habari inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumaa ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tulitazama gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni ACT mkataba wa TICTS usiongezwe, ni kwa kudaiwa kushindwa kukidhi matarajio ya kukodishwa kwake. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira limeandika IGP mpya amuelewa Samia kuhusu haki, habari katika ukurasa wa 4. Brazil Tanzania za saini mkataba mradi wa kilimo, habari katika ukurasa wa 3. Tanzania kuwa kitovu cha biashara ya madini, habari inaendelea katika ukurasa wa 10. Lakini pia gazeti Majira kwenye ukurasa wake wa mbele limeandika Manara apewa kibano ulimwengu wa soka, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii mikononi mwangu, lenyewe limeandika homa ya mgunda, tahadhari yatolewa walaji nyama choma, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika mambo matano mkutano wa EAC, habari inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. IGP mpya tangaza kuanza kazi na wahalifu, habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika ACT Wazalendo yashauri TICTS isiongezewe mkataba, habari inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake wa mbele habari za michezo na burudani limeandika Manara njia panda, ukurasa wa 24 wa gazeti hili umebeba undani wa taarifa hii. Pata nakala yako ya gazeti Nipashe mwanga wa jamii ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi.
Habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Na sasa tulitupie jicho gazeti Uhuru, ukweli daima, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Rais Samia aanika mbinu za kujitosheleza kwa chakula, awashauri viongozi EAC kuelekeza nguvu katika kilimo cha umwagiliaji, asisitiza umuhimu wa upatikanaji pembejeo na uhifadhi wa chakula. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Uhuru limeandika siasa, Rais Mwinyi alitaka baraza la vyama vya siasa kulinda tunu za taifa. Habari katika ukurasa wa 3. Jamii, mwenyekiti kizimbani akidaiwa kuvunja zahanati ya kijiji. Habari ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika pongezi, CCM yapongeza kasi ya Rais Samia kwenye sekta ya elimu. Habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru, ukweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumaa ya leo ni serikali isitishe mkataba TICTS. Wadau wazungumzia malalamiko ya muda mrefu kutoka kwa wafanyabiashara. Kampuni hiyo inashindwa kuonesha ushindani na kuisababishia serikali ya hasara. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. IGP Camillus Wambura amuelewa Rais Samia ni kuhusiana na kuwatendea haki wananchi. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Mpango aagiza kukamilika kituo cha kupooza umeme Katavi kabla ya Oktoba 2023. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani katika magazeti ya michezo na burudani Ijumaa ya leo. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Lenyewe limeandika Simba ya Zoran, nguvu, pumzi, ufundi, firi kwa mziki huu watakula nyingi, ratiba kambini kama mbele. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti hili, gazeti likipambwa na picha mbalimbali za kambi ya Simba. Lakini pia gazeti hili limeandika Nabi Mayele yupo sana, awatibulia Waarabu, Bangala Juma na undani, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Manara Du, msemaji wa klabu ya Yanga akutwa na hatia. Undani wa taarifa hii pia unapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Jesus amjia juu Mina, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Blue amvuta wawa Singida BS, tetesi za usajili Ulaya, hadithi ya machozi, vyote vinapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika kirafiki kesho Jumamosi, Manchester United vs Aston Villa saa 6:45 mchana. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Championi Ijumaa ya leo yenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Simba mpya, unyama mwingi unagusa unaachia, kocha Maki aleta soka la pasi nyingi kama Ulaya, Okra aongezewa dozi huko Misri, tizi linapigwa la kufa mtu. Habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Champion limeandika beki Mbukinabe akomba Simba Sports Club shilingi milioni 167. Yanga yatua Kigamboni, yajiandaa na msimu mpya, Mayele ndani ya nyumba, jeshi la Nabi lipo kamili. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Aishi Manula achota shilingi milioni 300 Simba Sports Club. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na gazeti Champion limeandika Manara atoa shukrani baada ya kufungiwa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion Jumaa ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na gazeti Champion linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Ijumaa ya leo. Asante kwako tuichagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.